Mzee akamwambia ni biashara ambayo inakuhitaji uwe msiri sana na biashara ambayo haitakiwi hata mtu wako wa karibu aijue. Akamwambia lakini kutokana na historia yako ya maisha nimeguswa na naona nina wajibu wa kukusaidia, nina wajibu wa kukuvusha kutoka hapo ulipokwenda eneo jingine, na kufanya biashara na wewe kwangu ni faida kwa sababu ni mtu ambaye huna wazazi, ni mtu ambaye huna mtu ambaye anakutegemea. Kwa hiyo kama uko tayari niambie. Johnson akamwambia ni biashara gani? Mzee akamwambia twende. Wapi? Akamwambia hatuwezi kuzungumza hapa, mi naenda chumba namba fulani, wewe nifuate, nitakuelekeza. Basi Johnson bwana alipofika huko, yule mzee kwanza alitangulia kufika. Johnson akawa na mawazo sana, huyu mzee ananitia nini huko juu? Sije kaa anataka kunibebesha mimi madawa, sije kaa anataka kunifanyia mimi vitu vya ovyo. Mzee akawa anawaza, lakini mzee anatembea amani, lakini sasa mbona kwa upande mwingine since nimemjua mzee ni mtu ambaye anaongea mambo ya dini dini, mambo ya Mungu Mungu, afu anaonekana ni mtu poa sana. Na kwa sababu pia Johnson alikuwa kwenye depression ya maisha, anawaza atapata wapi hela, ataishije, atafanya nini, akakubali bwana. Alipofika kule mzee kule juu akamwambia Johnson, njoo room namba fulani tuongee sasa huku secret, kwa sababu pia of course pale chini kulikuwa na watu wengi wanazunguka kelele kelele. Kwa hiyo mzee alimwambia kwamba hapa hatutaweza kuwa na uhuru wa kuzungumza. Mzee baada ya kupanda juu, Johnson na yeye akachukua mizigo yake akapanda juu. Alipofika pale juu mzee akamwambia sasa, kwa sababu umetoka kazini na mimi nasikia yani una majasho na manini, hebu just go and take shower. Johnson akaenda zake kuoga, akamkuta tu mzee amekaa. Alipomaliza kuoga akawa amevaa nguo zake kule kule ndani. Mzee akamwambia hautovaa zile nguo, utavaa nguo zile ambazo niliwahi kukununulia. Kwa hiyo mzee akaa pia amekuja na nguo nyingine, na Johnson naye akaa na zile nguo zake. Kwa hiyo mzee akamwambia zile nguo nilizowahi kukununulia hizi hapa.